Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, kama ilivyosambaa mitandaoni, ikhwata lislami wal iman, tukio kubwa ambalo halipasi kupuuzwa na waumini siku ya Ijumaa. Ni kitukio gani hilo? Kwa nini Ijumaa? Inna min a'dhami sha'airi lislam wa afdali ayyam inda Allahi jalla fi ulah, hakika katika nembo kubwa katika Uislamu huu tulionao sisi, na vile vile siku ambayo ni bora kwa Allah, huwa yaumul jumua, ni siku ya Ijumaa. Yaumun adhimun min ayami llah, ni siku katika masiku bora ya Allah. Ikhtassahu Allahu jalla fi ula bifadaila adhima, Allah amejalia siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina fadhila kubwa kabisa. Wajaala fihi min alkhairi walbaraka ma laysa fi ghairihi, na Allah amejalia Ijumaa ina kheri nyingi na ina baraka kubwa kuliko masiku mengine. An Abi Lubabata ibn Abd al-Mundhir radhiyallahu anhu wa ardah, Abi Lubaba anatuambia qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wetu Muhammad, inna yawma al-jum'a sayyidul ayyam, hakika ya siku ya Ijumaa ndiyo bosi wa masiku, wa a'dhamuha inda Allah, na ndiyo siku bora mbele ya Allah. Wa huwa a'dhamu inda Allahi min yaumi al-adha wa yaumi al-fitr, ni siku bora kuliko siku ya kuchinja na siku ya yaumul fitr fil usbu'. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini yaumul jumua? Fihi khamsu khilal, ndani ya siku ya Ijumaa kuna mambo matano. La tujadu fi ghairiha, hayapatikani mambo hayo kwenye masiku mengine yote. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min malakin muqarrab, hakuna malaika yote ambaye yuko karibu na Allah, wala samaa wala mbingu wala ardh wala ardhi wala rihin wala upepo wala jibalin wala milima wala shajarin wala mti wowote katika ulimwengu, illa wahunna yushfiqna min yaumi ljumua, vitu hivi vyote vinaiogopa siku ya Ijumaa. Ndani ya siku ya Ijumaa kuna mambo ya matano mazito kabisa. Leo si siku yake ya kuyataja mambo hayo matano, naweka kiporo hicho. Lidhalik, kwa ajili hiyo, ikhwata lislami wal iman, amara Allahu jalla fi ula bitadhimi yaumi ljumua, Allah ametuamrisha tuipe utukufu siku ya Ijumaa. Allah ametuamrisha sisi tuitukuze siku ya Aljumua, wasai ila ibadatihi, na tukimbilie kufanya ibada kwa wingi zaidi. Qala Allahu jalla fi ulah, anasema Allah ndani ya Qur'ani tukufu katika suratul Jumua, ya ayuha alladhina amanu, enyi muliomwamini Allah. Ibnu Mas'ud anasema idha sami'ta hadhihi nida au idha sami'ta hadha nida, utakaposikia wito huu, ya ayuha alladhina amanu, far'iha sam'ak, tega sikio, wastami' wantabih, sikiliza kwa makini. Fa imma khairun yu'maru bih, Huenda kuna kheri unaamrishwa wewe, wa imma sharrun tunha anhu, na imma kuna shari unakatazwa. Suratul Jumuah, Allah anasema ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salah min yaumi ljumua, mtakaposikia mnadi kuhusiana na siku ya Aljumua, fasau, acheni kila kitu, fanyeni haraka, nendeni. Fasau ila dhikrillah wadharu lbai', acheni kufanya biashara. Kwa nini ya Rab tuache mambo yetu? Anasema dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ndani ya siku ya Ijumaa ni bora kwenu nyinyi ikiwa munajua. Waislamu wengi hawajui kilichopo siku ya Aljumua. Faljumua fursatun adhima, siku ya Aljumua ni fursa tukufu kabisa lilmuminin, kwa waumini, yaghtanimuna fihi min alkhairat walbarakat, wanavuna kheri mbalimbali ndani ya siku ya Aljumua na wanapata baraka mbalimbali ndani ya siku ya Aljumua. Lakini kikubwa zaidi, fahiya yaumun turfa'u fihi darajat, ndiyo siku watu wanapandishwa daraja za juu. Watujabu fihi da'awat, na ndiyo siku watu wanakubaliwa maombi yao. Watukaffaru fihi sayiat, na ndani ya Aljumua watu wanasamehewa madhambi yao. La ilaha illa Allah. Aina almuslimun, wako wapi Waislamu na siku yao ya Aljumua? Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuadhimu hadha al-yawm al-azim, alikuwa akitukuza siku hii tukufu. Wa yukhassisuhu bianwa'in min al-ibadat, na alikuwa anaifanyia ibada tofauti tofauti. Wa hadha huwa au hadha huwa, jambo hili ndilo ndugu zangu, hadiyu nabii, ndiyo mwenendo aliyokuwa nao Mtume Muhammad, na kuitukuza siku ya Ijumaa min ta'dhimi sha'airi llah, ni katika kuzitukuza nembo za Allah. Qala Allahu jalla fi ulah, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yeyote anayeitukuza siku ya Ijumaa hakika huo ndiyo ucha Mungu. Wacha Mungu wako wapi leo hii? Kam minan nasi alyawm yataakharuna anil jumua, wangapi leo hii wanachelewa siku ya Ijumaa? Bal rubbama la yatuna illa inda suudi al-imam, hawaji msikitini mpaka imamu awe amepanda mimbar, au baadahu, au wanakuja baada imamu kushuka mimbar. Fayafutuna ala anfusihim khairan kathira, wanapoteza wenyewe kheri nyingi, wa ajran adhima, na malipo makubwa, wa mashhadan adhiman wa jalila, na tukio kubwa ambalo linatokea ndani ya siku ya Ijumaa, wengi wanalikosa tukio hilo. Ni tukio gani Waislamu? Halipaswi kupuuzwa na Waislamu. Msikilizeni Mtume Muhammad, Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Hakuna mkweli kuliko Mtume Muhammad. Ya ummata Muhammad, isma'u madha yaqulu nabiyukum, sikilizeni nini anasema mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idha kana yawmu al-jum'a, inapofika siku ya Aljum'a, waqafat al-malaika ala abwabi al-masajidi, wanasimama malaika wa Allah, wanatoka mbinguni, wanateremka, wanasimama kwenye milango ya misikiti. Fala ilaha illa Allah. Ayu fadlin hadha, ubora ulioje huu!
Waqafat almalaikatu ala babin almasjid, malaika wanasimama kwenye milango ya misikiti. Madha yafalun, nini wanafanya malaika? Yaktubun, wanaandika malaika, alawwala falawwala, mmoja baada ya mwingine anayeingia msikitini. La ilaha illa Allah. Jina lako linaandikwa na malaika wa Allah kwa amri ya Allah, malaika ambao la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah, wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza maamrisho ya Allah. Wameambiwa waende milango ya misikiti waandike waumini wanaoingia msikitini kabla ya imamu. Aina ismuka idhan, jina lako liko wapi? Limeorodheshwa. Umechelewa siku ya Ijumaa, majina yanapelekwa kwa Allah, jina lako halipo. Fala ilaha illa Allah. Fahadha alhadithu alazim, hadithi hii nzito kabisa, bayanun adhim, ni ubainifu uliotukuka kabisa, lifadli tabkiri ila salati aljumua, ubora wa kuwahi mapema msikitini kwa ajili ya salatu aljumua, haithu taqifu almalaika ala abwabi almasajidi, pale ambapo malaika wa Allah wanasimama kwenye milango wanaandika majina ya waliowahi msikitini. Leo hii tunawahi kwenye viwanja vya mpira, fanarju aljanna, tunatarajia pepo ya Allah. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Msikilizeni mtume wenu Muhammad. Baada ya hadithi hii, ukichelewa msikitini, masuliya adhima kwako siku zote. Uache kuwahi msikitini na Ijumaa uchelewe. Sikiliza malipo ya mtu anayewahi Ijumaa. Yaqulu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, mtoto wa sahaba mtukufu kabisa, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man ghassala waghtasal, yeyote atakayeosha atakayetawadha na akaoga vizuri, wadana waqtarab, na akasogea karibu na imamu. Wale wanaopenda kukaa nyuma, sikiliza ujumbe huo. Man ghassala waghtasal, atakayetia udhu vizuri na akaoga vizuri, wadana, akasogea karibu, waqtarab, wabtakar, na akawahi msikitini mapema, wastamaa, na akasikiliza khutba ya imamu vizuri, kana lahu bikulli khutwa, malipo yake yanakuwa kila hatua moja aliyoipiga kutoka kwake nyumbani. Kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha qiyami sana, kila hatua moja aliyoipiga malipo yake ni sawa amesimama mwaka mzima. Fala ilaha illa Allah. Wasiyamiha, na sawa amefunga mwaka mzima. Hatua moja, kam min alkhutuwat, hatua ngapi umezipiga kuja msikitini? Ikhwata alislami wal iman, pepo tumewekewa kwa njia nyepesi kuipata, lakini ghafla, kughafilika na maelekezo ya Mtume Muhammad kunatuharibia. Sheitan anapambana kuziba njia zote za sisi kufika lengo la kuingia peponi. Ndugu zangu, hatua moja malipo ya mwaka mzima na funga ya mwaka mzima.
Hadha fadlun adhimun li ummati Muhammad, malipo haya ni fadhila kubwa kwa ummati Muhammad. Falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau zisingekuwa fadhila za Allah na huruma yake, lakuntum minal khasirin, mungekuwa watu ambao mumepata hasara kubwa katika ulimwengu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اعلموا إخوة الإسلام والإيمان، fahamuni enyi ndugu zangu katika iman, anna tabkira ila aljum'a, hakika kutoka mapema kuja kwa ajili ya salatu aljum'a, laisa mujarrad hudhur, si kwamba wewe umewahi umehudhuria, laisa kadhalik, sivyo hivyo, bal huwa ibadatun adhima, kitendo hicho ni ibada kubwa kabisa, wa dalilun adhim ala ta'dhimi sha'airillah, na ni dalili tosha kwamba wewe unatukuza nembo za Allah. Na hii ndiyo fursa ya kupandishwa daraja, na ndiyo fursa ya kusamehewa madhambi yako ya wiki mzima. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man ghada ila almasjidi, yeyote atakayerauka kutoka mapema nyumbani kuwahi msikitini, au raha, au jioni akatoka mapema kwenda msikitini. Siku ya leo kuna saa ambayo ukiomba maombi unajibiwa na Allah, inaanzia baada al-asr, ukatoka mapema ukaja msikitini. Mtume Muhammad anasema atakayetoka nyumbani mapema kufika msikitini, a'adda Allahu lahu nuzulahu min aljanna, hakika Allah amemwandalia makazi yake peponi. Kullama ghada au raha, kila anaporauka asubuhi mapema kwenda msikitini au jioni. Ala nuridu aljanna, hatuhitaji pepo Waislamu? Si ndio sisi tunaofanya ibada kupambana kuitafuta pepo ya Allah? Alaysa hadhihi fursa? Hii siyo fursa kwa Waislamu kujipatia pepo ya bure? Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam qal, ala, waambie wazinduke, inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Allah ni ghali. Ala inna sil'ata Allah aljanna, hakika bidhaa ya Allah ni pepo. Lazima upambane, uchakarike kuipata pepo. Peponi hawaingii wazembe kwa njia yoyote. Ikhwata alislami wal iman, istayqidhu, amkeni, min umuri dinikum, kwa ajili ya mambo ya dini yenu. Iqtarabat as-saa, kiyama kiko karibu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatwambia kiyama kinasimama ndani ya siku ya Ijumaa. Unataka kiyama kikukute ukiwa wapi? Tuamke Waislamu, tusiamke mapema kwa ajili ya mipira, tuamkeni mapema kwa ajili ya ibada ya Allah.
Dar es Salaam watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya lahu, mambo ya kizembe, si mambo ya mashujaa. Mashujaa wanakimbizana na ibada, yabhathuna ridha Allah, wanatafuta radhi za Allah, si kuchekeshana, si kupigana mizinga, si kuharibiana dini. Wana hirs. Allah anasema sabiqu ila maghfirah, kimbilieni kwenye msamaha. Ndio katika Suratul Jumua Allah anasema fasau, acha mambo yako, kimbilia ila dhikrillah, katika utaji wa Allah. Ndugu zangu katika imani, ad-dunya daru mamar, dunia ni nyumba ya mpito. Wal akhirah daru maqar, akhira ndiyo makazi ya kudumu. Ukicheza leo hii utalia katika kaburi lako, zitakuja swala zako, swala zenyewe zinajulikana. Watu wanatamani swala ziishe. Kipindi cha Mtume haikuwa hivyo. Ndugu zangu katika imani, TV ziko, angalieni Masjidi Nabawi, angalieni Masjidi al-Haram. Saa 2 msikiti umepiga full, saa 2 ambao walishawahi kufika Masjidi al-Haram. Ukija saa 4 unaswali nje. Misikiti yetu mpaka tubembelezane, na swala ni ya kwako. Satusalu yauma alqiyama, swala ni ya kwako, utaulizwa wewe peke yako katika kaburi lako, hakuna atakaye kusaidia. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, mwanadamu ataulizwa kwa kile alichokipupia. Ulipupia maelekezo ya Allah na Mtume au kitu gani ulikipupia? Fahrisu ikhwata alislami walimani ala tabkir, pupieni kuwahi msikitini yauma aljumua khassa, siku ya Ijumaa sana na masiku mengine. Watruku lishtighala bidunya, acheni kushughulishwa na dunia. Ndugu zangu, wama alhayatu dunya illa matau lghurur, haikuwa dunia isipokuwa ni maisha ya kudanganya. Allahu jalla fi ula anasema katika Suratul Infitar, ya ayuha linsan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani kimekughuri, kimekudanganya, kimekushughulisha na mambo ya Mola wako? Alladhi khalaqak, amekuumba, fasawak, amekupa umbile hilo unajidai nalo, faadalak, na akafanya uadilifu akakuweka sawa, unaishi vizuri kwenye ulimwengu. Ma gharraka birabbika alkarim, ni kipi kinachokudanganya na mambo ya Mola wako? Fanasalu Allah azza wa jalla at-tawfiqa wassadad. Tunamwomba Allah tupe tawfiq tuweze kuyafanyia kazi maamrisho yake na ya Mtume Muhammad. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao walioandikwa katika madaftari ya siku ya Ijumaa. Tunamwomba Allah tujalie mioyo yetu ifunguke tuweze kuwahi sala zote za jamaa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin wa naqqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma ard 'anil khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din wa 'anna ma'ahum bi'afwika wa karamika wa judika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma farrij hamma al-mahmumin.
اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان برحمتك وفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.